Hii ni kwa ajili yako wewe ambaye unasema unatumia dawa nyingi lakini uponi vidonda vya tumbo. Hivi ndugu zangu, wewe umeshajua una vidonda vya tumbo, inakuwaje mpaka unaanza kutumia pilipili? Ushajua una vidonda vya tumbo, inakuwaje ukienda kuagiza chips unamwambia mtu weka pilipili kidogo, inakuwaje? Wewe unajua kabisa una vidonda vya tumbo, unashindaje na njaa? Yaani unajua una vidonda vya tumbo, unashindaje na njaa kwa siku nzima unajua chochote kile? Au wewe una vidonda vya tumbo, unakubalije vyakula vyako unaweka mafuta mengi kweli kweli? Kwa nini? Haya, wewe una vidonda vya tumbo, unajua kabisa una vidonda vya tumbo, hao unaanza kutumia vyakula vile ambavyo unajua kabisa vinazalisha gesi nyingi sana tumboni. Unatumia maharage, unatumia ndimu, unatumia maembe, unatumia nanasi, na unahitaji kupona tatizo lako la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinahitaji discipline kubwa sana kuvimaliza, na ndio maana wengi mnakuwa mnaangukia, nimetumia dawa nyingi sijamaliza tatizo langu, nimetumia gharama nyingi sijamaliza tatizo langu. Lakini tukikuchunguza kiundani zaidi ni wale wale. Na wakati mwingine tunajichelewesha sisi wenyewe. Ukitaka kumaliza vidonda vya tumbo lazima ukubali, uwe na discipline, uachane na baadhi ya vyakula, kwa sababu huwezi ukawa unatumia vyakula vibovu alafu unatumia dawa sahihi. Maana yake ni kwamba dawa na vyakula vinapingana. Kikawaida unapokuwa unatumia dawa unatakiwa utumie na vyakula sahihi ambavyo vikikutana vinaenda kutengeneza kitu kizuri. Sasa unatumia vyakula ambavyo vinazalisha gesi nyingi sana tumboni, wakati huo unatumia dawa za kuondoa gesi tumboni. Nini unakifanya? Kwa ndugu zangu, tubadilike. Usilalamike tu nimetumia dawa nyingi bila mafanikio. Una vidonda vya tumbo unashindaje na njaa? Una vidonda vya tumbo unakulaje pilipili? Una vidonda vya tumbo unakulaje vyakula ambavyo huruhusiwi kutumia? Una vidonda vya tumbo unakunywaje bia? Una vidonda vya tumbo. Una vidonda vya tumbo unavutaje sigara? Una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo lazima tuachane na hivyo vitu. Ukishaachana na hivyo vitu, nina uhakika kabisa unaweza kumaliza vidonda vyako moja kwa moja. Wapo wengi sana ambao wamemaliza vidonda vyao, lakini walikuwa na discipline. Huwezi kumaliza vidonda vya tumbo usipokuwa na discipline. Lakini usisahau kwamba kile unachokula ndo matokeo ya vile ulivyo. Hivyo jiko lako ndio afya yako.